Aziz Ki ametoa assist kwa upande wa goli la kwanza ile ambalo alifunga Mzize, lakini kwa bahati mbaya akapata penati lakini akashindwa kuipiga ipasavyo, na tunafahamu kwamba ukiwataja wapiga penati ndani ya Young Africans, Azizi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa pia tegemezi. Nasir Khalfan, pengine sasa ni muda wa kuanza kufikiria mbadala wake, na hii sio mara ya kwanza kupata penati lakini kushindwa kuipiga.
Aziz sio mpigaji mzuri wa penalty. Yanga wenyewe waliangalie vizuri kama klabu, alafu wajue wanalifanyia kazi ili vipi. Sio kila mechi itatokea penalty alafu mmeshinda goli 3 goli 4. Kuna baadhi ya mechi itatokea mmepata penalty moja alafu penalty hiyo hiyo ndio ambayo inatakiwa iamue utofauti wa mchezo. Na mkiwa mnamkabidhi mpigaji penalty ambaye ratio yake ya upataji wa penalty sio nzuri, kuna siku tu itawapelekea matatizoni. Kukosa penalty sio dhambi na mchezaji yoyote anaweza akakosa penalty, lakini na hata unasikia watu wengi wanazungumza kwamba sijui penalty haina ufundi sijui na vitu kama hivyo,
Haina mwenyewe.
Penalty na ufundi ndugu yangu.
lakini penalty ni technique. Kuna technique za upigaji wa penalty. Mwangalie Aziz penalty ambazo anakosa, magolikipa wanazicheza na wanavyozicheza sio fingertips, unakuta mpira unajaa kabisa kwenye gloves za goalkeeper. Mfano ile penalty ya juzi, angalia ule mpira alivyoupiga Aziz Chalamanda. Kwanza Aziz hakuwa na technique ya kumpoteza direction Chalamanda, then hakupeleka ule mpira kwenye direction ambayo Chalamanda ilimsumbua sana, ndio maana ule mpira ulijaa kabisa kwenye gloves. Na ukiona mpigaji wa penalty mara kadhaa anapiga penalty alafu goalkeeper ana save kwa mpira kujaa kabisa kwenye gloves, maanake mpigaji hakuwa na technique nzuri za kupiga. Na mara nyingi Aziz ndo huwa penalty zake, unakuta magolikipa akisave mpira unajaa kabisa kwenye gloves.
Na anauhamisha hata kwenye rebound inakuwa mgumu.
Ya, kwa hiyo unajaa kabisa kwenye gloves za goalkeeper.
Na hicho unachokiongea unakumbuka mechi na Tabora alivyokosa Azizi na kilichoenda kutokea. Maana yake kama angepata hali ingekuwa tofauti.
Yes. Kulikuwa kuna chance ya ku level mchezo.
Kulevo mchezo, no. Wao ndio walienda kuna nini?
Yanga tayari walikuwa nyuma kwa goli moja.
Yeah, yes, ingelevo
Ilikuwa ni kulevel pale.
Kwa hiyo wataka level.
mchezo maana yake hivyo. Lakini pia Azizi ndio mchezaji ambaye anaweza kukosa penalti nyingi mpaka hivi sasa ligi kuu Tanzania bara. Penalti mbili.
Yeah.
Sawa, lakini kuna taarifa za kiintelijensia kwamba ndani ya Yanga mchezaji ambaye penalty taker mzuri hatimu wao sasa ni Dickson Job. Yaani huyo uhakika.